Lakini kidogo, Paulo hakusema ni kidogo kiasi gani. Hata hiyo kidogo inaweza kuwa na hatari na madhara yake. Yapo na tumeyaona, na yameelekeza wengine hata makaburini. Wengi ni wengi tumewazika ambao chupa imewapeleka wapi? Kaburini. Kwa hivyo hiyo ni onyo moja. Kwa hivyo wenzako akikuambia ndugu, unakunywa, anza kufikiria bwana, wachana naye. Jambo la pili ni kile ambacho kule kwa kina Bethel wanaita cheptongolo. Cheptongolo unajua ni nani? Cheptongolo pia anaweza kuwa hatari. Please let us help the priests to become priests. Tuwasaidie hawa ndugu zetu ambao wameamua kuwa mapadri, basi waweze kuitika na kuwa mapadri. Kuwa mapadri. Let us pray for them, let us support them, let us encourage them. But let us not be a source of their downfall. Let us not be a source of their downfall. Labda wengine saa ile hawa wameitwa hapa, walipokuwa wanaitika nipo, mwingine aliangalia na akaona husband material. Na ukasema, "Ucio athiĩ atia?" Tuwasaidie ili waweze kuendelea katika wito ambao Kristo amewaitia. Tusiwe kikwazo katika njia za Kristo. Tusiwe kikwazo katika njia za Kristo. Tuwe washiriki pamoja na Kristo kuwasaidia hawa watumishi wake na wahudumu hawa waweze kuendelea. Ya tatu ni ile ambayo nimetaja pia, ambayo siku hizi tunaita chapaa. Unajua chapaa? Chapaa ni pesa. Na ndio nilisema kwamba ukifikiri unakuja upadri kwa pesa, then you're in the wrong vocation. You're not entering the priesthood because it's a business. Those people who make money are businesses, are businessmen or women. You are called to be a pastor. You are called to take care of souls. You are called to take care of the sick, the poor, the most vulnerable in the society. So let us support these our brothers who today are going to be consecrated to God for these holy mysteries and ministry, to be instruments that Christ is going to use to dispense his graces on the people. Wawe tayari pia. Jana niliwaambia kwamba one of the most important thing of being a priest is to be available to the people. Availability to the people. When they need confessions, you are there. When they need counseling, you are there. When they need prayers, you are there. There is nothing more that we are being ordained for other than being close to this flock that Christ has told us today, the harvest is plenty, but the laborers are few. You have been chosen as a special laborer. Among all these people, God has picked on you. And that is what Prophet Jeremiah says. Do not underrate that calling. Do not think that you are so young. God is going to work through you. So open your heart.
Be disposed to His graces, and He's going to strengthen you as you continue. I want to wish you all the best in your ministry as priests. Be that light, be that salt that Christ has called you. Let us take care of our young people. The young people in the society today need a lot of care. A lot of you are young, so make sure you take that ministry of the youth seriously. Let us not abandon them. Let us not leave them alone. We are called to take care of them. It is for that reason that even this year, the Conference of Bishops decided to put a special commission for the youth, because we realize the importance of that ministry in our church today. That the youth are there, but perhaps we have neglected their concerns. We have neglected their spiritual life. We are not so close to them. Be close to the young people. Those that are in colleges, those that are in primary schools, those that are doing catechesis, let us be close to them. They are the future of this church. If we neglect them, then we are going to face what Europe and America is facing today, that their churches are empty. Let us nurture these young people because they are the hope of the church today and tomorrow. If we don't look on them, if we don't work with them, if we don't pastor them and nurture them, then our churches very soon are also going to be empty. You might lack people to preach to, you might lack people to minister to. So let us keep that close to your heart, the ministry of the young people. But not just the young people, every other person needs a priest for one kind of ministry or another. Please be available to them. Be available to them. Christ has given you this freely. Please give it freely. Give that blessing freely. Akikuletea rosari, bariki. Akikuja kwako, nibariki Father. Sasa wewe ukikataa kumbariki, nani atambariki bana? Na wewe ndiye leo utapewa mamlaka hayo na majukumu hayo ya kubariki. Kwa hivyo alichokupa Kristo bure, basi peana pia bure kwa ajili ya utukufu wake na kwa ajili ya wema wa watu wake. Kwa hivyo tuwaombee hawa ndugu zetu, tuwaweke mikononi mwa Mungu aweze kuwapa nguvu na uwezo wanaohitaji ili watekeleze majukumu yao inavyostahili. Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele.